Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, wachawi wapo.
Mhm.
Kwanza kabla ya wachawi, mimi mlevi wa kahawa mmoja mzuri.
Mhm. Mhm.
Asubuhi nikaondoka majuzi kwenye kahawa pale kwenye mkutano.
Mm.
Fika pale, Adija unaitwa nani? Nikamwambia kwamba mimi sio Adija. Mimi naitwa Asifiwe Sambai. Wakasema hivi, we Asifiwe Sambai wapi?
Ehe.
Umeenda kwa huyo mchungaji? Huyo mchungaji Freemason. Yule mchungaji anaeliza anaweka mguuni. Nikamwambia hivi, mimi nashukuru ilizi yake. Si namsaidia yeye. Kule kwa wale waheshimiwa anaenda kukutana nao Freemason, ananibebaga.
Mhm.
Si anaenda peke yake.
Mm.
Mimi nachoangalia kupona.
Amen.
Nikawaambia hivi, mimi nitasali lile kanisa mpaka Mungu atakaponichukua.
Mhm. Amen.
Nimetangaza, nimesema lile kanisa halina makaburi. Nikaambia tukifa wote si mbinguni tunapaa watu wote.
Piga Yesu makofi tena.
Mzee mmoja siwezi kumtaja jina hapa, aliacha na kikombe cha kahawa
Eh. Akachomoka.
akatoka. Jamani, mzee kalipa. Sema huyu mzee hajalipa. Jamani, 500 hii mzee kaondoka nayo. Jamani haja. Nikamwambia baba muuza kahawa 500 yako hii hapa. 9, 10. Nafika nyumbani. Jamani, watoto wangu wameenda wapi? Nikageuka. Angaza. Amani, amani.
Una mtoto anaitwa Amani?
Naita sasa watoto. Kumbe watoto wamekimbilia gesti pale ndio wamekaa. Nikaita wanangu, nyie vipi? Mbona mmeenda kukaa gesti? Niwaambia mkoke moto. Sema mama, mbwa walikuwa wanapigana hapo uwanjani mpaka damu. Wapi? Nikaenda kushuhudia. Kweli mbwa we zimepigwa tu sana. Niingie ndani.
Eh.
Naenda kukuta mbwa kwenye kona ya mlango.
Kona ya mlango ndani.
Mbwa mkali. Mbwa alivyotoa meno. Nikasema kumbe wewe ngili, ngoja nami nikuoneshe. Nikasimama, nikasema Baba, katika jina la Yesu nakukemea kufa. Sasa wakasema hivi kuwa yule mbwa ukimpiga tayari umeingia kwenye nguvu ya kupigana. Ila ukitaja Yesu ananyong'onyea na bora apigwe na Yesu. 9, 10.
Ehe.
Yule mbwa mimi sijajiandaa, sijafanyaje, yule mbwa akachoropoka ndio. Kufika jana mchana nikashikwa uchawi.
Mhm. Uchawi.
Uchawi.
Na nani?
Jina usimtaje mchungaji. Baada ya hapo yule nyau alikuwa na mazoea, akitoka kule akifanya mambo yake kule, anakuja kukojoa kitandani kwangu
Ndani.
na kujisaidia juu. Mimi ndio mfuaji wake. Huyu bosi jamani we. Mungu hebu amtetee atoke jamani. Kufika jana umauti ukamkuta jamani, tajiri yangu hapa nilipo mimi nina msiba.
Mm.
Hiyo ndo kali yangu.
Kwa yule paka alikufa.
Amekufa bosi wangu pale mtaani.
Alikufaje?
Sielewi nyumbani kwa ile nyumba ya bosi.
Mm.
Sielewi kilichomkuta marehemu.
Ndio.
Sijafika msibani bado. Sijajitengeneza wapendwa. Simu.
Mm.
Wewe una roho mbaya. Wewe tena mama mmoja mbaya sana. Na nikija tutapambana. Sio bure wewe umeua nyau wangu. Nikaambia lana suma kapepo we. Mimi nilimgusa huyo nyau.
Mm.
Nikakata simu. Akakata yeye, nikapanda mie wani. Ikawa nipe nikupe, nipe nikupe, nikaambia ushindwe katika jina la Yesu na ukipanda treni uanguke ufe. Nikasema hivi, jamani, kwa Yesu kuna raha. Eti mimi toka siku walivyoenda kunidondosha kwenye yale maji kule, Ila wakati nasimama mchungaji, hofu yangu nilikuwa nasema Mungu wangu, nikigabela hapa Adija itakuwaje? Jamani, tuokoke.
Yesu wewe.
Tuokoke. Mimi jamani, kwenye injili niko tu vizuri, tena vizuri sana.
Tuna
Hata hivi tu nina kikwazo kusema tu nina vitoto. Bila hivyo, yani mimi koti la mchungaji mimi ndio ningekuwa nimeling'ang'ania hivi nimemshikia. Unaona?
Koti la upako.
Ehe, kwa kweli hebu tufikie hatua tuamshe akili zetu. Eti habari ya kusema mimi mtu hata anatoka kule eti anakuja kuniuliza uliokoka okokaje? Akamuuliza mama yake. Mimi asiniulize. Niishie hapa wapendwa.
Kwa hiyo mwenye paka akasema nikirudi, na paka alikufa.
Tunapambana. Amefariki jana hapo kuna msiba. Kasoro tu chai. Mti wa muuaji mimi. Ila sasa ndo namsubiri sasa. Ndo namsubiri.
Lakini nilikwambia watakuita mchawi.
Ulisema mchungaji kwanza wakati siku unavunja pale madhabahu yale. Mimi nilivyoona umeng'ang'ania kwenda kwenye korido kule nikasema ndio huko kwa kuna mamizigo yao. Acha mchungaji akafariki peke yake. Mimi nikawa narudi tu nyuma.
Piga Yesu makofi mengi.
Amina.
Mungu akubariki. Hii ndio injili ya Yesu. Nahitaji mwalimu mzuri amfundishe, mimi nitamlipa.